Rais mteule wa Msumbiji ametoa wito wa kutotumia vurugu. Rais mteule wa Msumbiji Daniel Chapo ametoa wito wa kutokutumia vurugu na umoja kufuatia ghasia zilizosababishwa na ushindi wake wa uchaguzi ambao unabishaniwa. Daniel Chapo ameahidi kuwa rais wa wote baada ya kuapishwa katikati ya Januari, akielezea masikitiko yake juu ya vurugu ambazo zimetokea baada ya baraza la katiba kuthibitisha ushindi wa chama chake Frelimo kwa asilimia 65.17 ya kura. Kiongozi wa upinzani ambaye amepata asilimia 24 ameendelea kukataa matokeo hayo na kuwataka wafuasi wake waandamane kwa amani. Machafuko hayo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 261 huku takriban 134 wakiripotiwa kufariki wiki hii pekee. Kwa mujibu wa shirika la Platform Daisy, wanasema kwamba watu ambao wameathirika zaidi ni pamoja na mji wa Maputo, Matola, Beira pamoja na Nampula. Chapo amekiri changamoto ambazo zimekabili taifa hilo masikini kabisa na ameahidi kujenga upya uchumi na kupongeza juhudi za raia pamoja na vikosi vya usalama kurejesha utulivu, ingawa maafisa wa polisi kadhaa wamepoteza maisha katika machafuko hayo. Zaidi ya familia takriban 2000 za Msumbiji zimekimbilia nchini Malawi wiki hii kufuatia ghasia za baada ya uchaguzi huo. Wilaya ya Nsanje katika nchi hiyo ya Malawi imepokea takribani kaya 2182 ambazo zinatafuta hifadhi, huku kamishna katika wilaya hiyo Damian Mwaila ameelezea hali hiyo kuwa ni mbaya zaidi na inahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu. Vurugu hizo zimejumuisha uporaji, uchomaji moto pamoja na maandamano yenye vurugu na kusababisha kufungwa kwa biashara katika mji mkuu wa Maputo pamoja na maeneo mengine. Waangalizi wa kimataifa wamebaini dosari katika uchaguzi huo wa Oktoba 9, wakati tume ya uchaguzi ikitangaza ushindi kwa asilimia 71 kwa chama cha Frelimo. Baada ya katiba ilipunguza takwimu hiyo hadi kufikia asilimia 65.17. Baraza la Katiba lilipunguza takwimu hiyo hadi kufikia asilimia 65.17. Waangalizi wa magharibi wamekosoa uchaguzi huo wakisema kwamba haukuwa huru na wa haki. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio amewahimiza viongozi wa kisiasa kupunguza mvutano kupitia mazungumzo pamoja na hatua za kisheria, akitoa wito pamoja na suluhisho la amani katika mzozo huo. Machafuko yalifikia kiwango cha juu siku ya Krismasi baada ya vurugu kubwa katika gereza la usalama katika mji mkuu wa Maputo, ambapo takribani wafungwa 6,000 walitoroka wakiwemo magaidi 29 ambao walikuwa wamehukumiwa. Uasi huo ulisababisha vifo vya wafungwa 33 pamoja na kujeruhi wengine 15, huku wafungwa wakichukua silaha na kubomoa kuta za magereza.